Lakini ninayo taarifa nyingine ambayo inatolewa chini ya kanuni ya 39 fasili ya kwanza ya kanuni zetu za kudumu za Bunge. Katika mkutano wa 14 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada minne ya sheria ifuatayo. A, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. B, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. C, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa wa mwaka 2023, yani the Political Parties Affairs Laws Amendment Bill 2023, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 5 Bill 2023. Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa hizi zimekuwa sheria za nchi na zinaitwa majina yafuatayo: Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa namba 3 ya mwaka 2024, yani the Political Parties Affairs Laws Amendments Act number 3 of 2024, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 4 of 2024. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hizi zimeshakuwa sheria kamili, Mheshimiwa Rais ameshafanya kwa sehemu yake. Baada ya taarifa hiyo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Lakini ninayo taarifa nyingine ambayo inatolewa chini ya kanuni ya 39 fasili ya kwanza ya kanuni zetu za kudumu za Bunge. Katika mkutano wa 14 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada minne ya sheria ifuatayo. A, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. B, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. C, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa wa mwaka 2023, yani the Political Parties Affairs Laws Amendment Bill 2023, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 5 Bill 2023. Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa hizi zimekuwa sheria za nchi na zinaitwa majina yafuatayo: Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa namba 3 ya mwaka 2024, yani the Political Parties Affairs Laws Amendments Act number 3 of 2024, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 4 of 2024. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hizi zimeshakuwa sheria kamili, Mheshimiwa Rais ameshafanya kwa sehemu yake. Baada ya taarifa hiyo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu.